Hii inaitwa micrometer screw gauge. Ni kifaa ambacho kinatumika kupima diameter au kipenyo cha vitu vidogo vidogo sana ambavyo vinakuwa na umbo la mviringo. Mfano wake ni kama hizi golori, kujua kipenyo chake au diameter zao hizi golori ambazo tunaziona. Kwa tunatumia kifaa hiki kwa ajili ya kutoa vipimo sahihi vya hizi golori ambazo tunaziona hapa. Tumetumia hii golori kama mfano wa vifaa ambavyo tunatumia kutafutia diameter zao. Kifaa hiki kina pati zifuatazo. Tunaona hii inaitwa ratchet, hii inaitwa thimble, hii inaitwa sleeve, hii inaitwa spindle, hii inaitwa anvil na hii inaitwa frame. Kifaa hiki kinakuwa na aina mbili za skeli. Kuna skeli hii ambayo ni thimble scale na hii ambayo ni sleeve scale. Tunaziona hapa, kuna namba tunaziona hapa. Sasa tunaangalia namna ambavyo inatafuta au tunaweza tukapata vipimo vya hii golori au kujua diameter ya kaka golori. Tutakaweka hapa, tutazungusha hii thimble na bana hapa. Ikibana hapa, tunaona kuna vipimo vinakuwa vimesomwa hapa. Bana hapa, kuna vipimo tunaona vimesomwa hapa na hapa. Hapa tukiangalia imesoma 6 na hii inapima katika mfumo wa milimita. Kwa hapa ni milimita inapima katika mfumo. Kwa hiyo hii ni 6 milimita ambao ni sleeve reading, lakini vile vile tunaangalia huku imesoma 95 hapa. Kwa 95 tunaizidisha kwa 0.01 milimita ambayo tukizidisha tunapata 0.95 milimita. Ina tumeshaibadilisha hizi divisions ambazo tumezisoma hapa kuwa milimita. Kwa tunaizidisha kwa 0.01 milimita. Hapo tunaichukua tulioipata hapa ambayo ni 0.95, tunajumlisha na hii 6 milimita tunapata 6.95. Hii ndiyo diameter ya hii golori.